Poa vipi?
Poa. Nenda Kitunda.
Kitunda lelini hapo? Buku mbili.
Wewe kaka, unampeleka wapi mwanangu? Eh? Unampeleka wapi mwanangu nakuuliza? Hivi wewe kaka unajua shida gani mimi napata kumlea huyu mtoto? Eh? Unaweza kuniambia uko unapeleka wapi? Eh? Au unataka nikujazie watu hapa sasa? Eh? Uko unampeleka wapi na kuuliza tena wewe usiongee, umenisikia?
Mama huyo hahusiki chochote mama.
Tena ukae kimya, ufunge bakuli lako hilo.
Dada.
Hivi unajua mimi ninavyohangaika kumlea huyu mtoto wewe kaka?
Dada mimi ni bodaboda tu.
Boda boda gani? Boda boda gani? Unaweza kuniambia uko unampeleka wapi? Eh?
Basi mama.
Basi nini? Unasikia wewe kaka?
Nisikize dadangu, nisikize dadangu. Mimi ni bodaboda, sijui chochote kinachoendelea. Jaribu kuzungumza na binti yako labda.
Haujui wapi unalia leo?
Mama, mbona unanizalilisha hivi mama?
Tena wewe tena hadi usiongee, usinenepe mtoto mdogo usinenepe wewe.
Huyu ni boda tu jamani.
Unaenda wapi kutwa kuliko njia? Yaani leo ndo utaniambia vizuri wewe. Yaani leo
Maisha msoto, ah, sioni, sioni. Ah, ah,
Kaka, subiri basi nikuletee hela.
Haina noma.
Sawa.
Poa, dogo.
Ndiyo bro.
Inakuwaje? Ndio niko hapa hivi.
Uko hapa kivipi kaka?
Ah, siku na mshikaji nimemshusha hapa akasema anaingia kunichukulia hela hapa sababu akakuagiza wewe.
Hapana bro, hakuna mtu aliyeniagiza hela.
Ah, mdogo wangu. Yaani kuna mtu nimemleta hapa. Nimemshusha muda sio mrefu kama dakika 15 hivi au 10 zilizopita. Akanambia anaingia hapo nyuma ya nyumba yao anachukua hela analetea. Sasa nilivyokuona kwa sababu ndo amekuagiza.
Kaka, utakuwa umepigwa kwa sababu hapa hii ni njia na sio nyumbani kwa mtu. Ni njia.
Yaani hii ni njia ambayo inapita hivi.
Ndiyo bro, umepigwa.
ah, ah. Walisema ujaujaza kibaba, wakasema umilivu hula mbivu. Mbona nasubiri bado haijaliziki, Kwangu mi msoto, nishatengwa na ndugu marafiki, mpenzi naye akanisaliti, maisha msoto. Ah, sioni, sioni. Ah, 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 ah.
Pole sana kaka, hata usijali. Hapa kinachotakiwa ni kuripoti polisi kama tulivyoambiwa, alafu kingine kulipa lile deni.
Nashukuru sana kaka. Pia asante sana kwa msaada wako. Lakini mimi naomba nikuache niende kwanza geto nikapumzike, maana nahisi kama siko sawa hivi.
Kailo, hautakiwi kuwaza sana kwa sababu mawazo hayawezi kukupa njia ya kutoboa.
Sawa kaka, nashukuru. Naomba nikuache kidogo.
Sawa. Kailo, hivi unakumbuka kama kesho na interview?
Da, yani tayari nilikuwa nimeshasahau ndugu yangu.
Pole sana, unatakiwa ufike mapema bila kuchelewa.
Sawa, nashukuru sana kwa kunikumbusha kaka.
Sawa.
Ehe. Afadhali leo nimekukuta. Haujawahi kulipa hela takataka hata siku moja.
Ni kweli dada, lakini nadhani tunakuwa tunapishana tu kwa sababu kidogo mambo yamekuwa ni mengi.
Sasa hapa na barua yako kutoka serikali ya mtaa. Unahitajika ofisini.
Sawa, lakini nadhani nitakwenda kesho kwa sababu kidogo sasa hivi niko busy. Yaani unajua kuna muda unatafakari unashindwa kupata majibu sahihi. Hivi huyu Mungu ni kitu gani anakitaka kwenye maisha yangu? Anataka mimi nifanye nini ambacho watu wengine wanafanya mimi nashindwa kukifanya? Mbona kila siku maisha yangu yamekuwa mikosi na mabalaa? Mbona kila siku mimi ndo nimekuwa mtu wa kuelemewa na matatizo?
Kwani imekuwaje kaka, na kimetokea nini?
Kumbe wewe ndo unaharibu wanawake za watu, si ndio? Ha?
Hamna kitu mume wangu, hamna kitu chochote, hamna.
Hamna kitu gani hamna? Wewe
Mimi
Mume wangu hamna kitu chochote, muache kaka wa watu, hana shida yoyote.
unakaa na mke wangu kama nani? Hamna, niache kwa nyamaza.
Mume wangu acha jamani, mume wangu hamna kitu chochote.
Niache bwana. Babu sana. Toka hapa. Kazi kuchukua wanawake za watu tu. Huyu ni mke wangu mimi. Hakuna kumiliki mtu mwingine yoyote yule.
Mume wangu hamna kitu chochote kile kinachoendelea.
Na ingia ndani. Babu mkubwa. Mke wa mtu huyu.
Walisema ujaujaza kibaba, wakasema uvumilivu hula mbivu. Ona nasubiri bado haijaliziki kwangu mi msoto, nishatengwa na ndugu marafiki.
Unanicheka? Ina maana na wewe ni mmoja wapo unayefurahia haya matatizo mimi ninayopitia, si ndio?
Hapana kaka, usiseme maneno hayo, unamkosea Mungu.
Hivi huyo Mungu anachonifanyia mimi hanikosei? Kila siku mimi ni matatizo tu kaka, nimechoka ya maisha.
Tuachane nayo kaka. Kuna sehemu mimi nimepata pikipiki. Nenda ndani kajiandae, tuondoke ukaitazame.
Yaani afadhali ya wewe kidogo ndio umekuwa faraja na kunipa matumaini katika maisha yangu.
Ingia ndani kajimwagie maji. Akisha ubadilishe nguo. Mimi namalizia kazi hapa nakuja.
Unajua haya maisha mwanangu ni bora tu yanaenda. Ila yana mitihani mingi sana. Leo mwanangu unakutana na abiria mmoja babu mlevi. Ana kweli naamini hakuna kazi nyepesi.
Kwanza akanizungusha. Ila anachoshukuru Mungu amenipa hela nzuri kidogo. Amenizungusha kinoma. Sasa tulipokuwa tunaenda, tumeenda mpaka Kigogo. Kufika Kigogo kuna njia ambayo itakuwa ingie. Ndio mara ya kwanza nimeona mtu kasahau nyumbani kwake. Pombe sio kitu cha kuendekeza kwenye maisha. Ikafika sasa tunafanya pale kuna kinjia tumekikuta. Asimama hapo, nimesimama. Nasimama kaangalia. Kila nikiangalia kama njia tu hii. Kwa kama kuna utofauti. Nikamwambia kaka, ni nyumbani kwako au ndugu yangu? Ah, nyumbani kwangu, lakini na mashaka tuko tumepita pale nyuma. Kama kweli mitihani ni mingi sana.
Lakini kaka, usisahau kusali kwa sababu Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu.
Ni kweli kaka, lakini sidhani kama itasaidia kwa sababu bado mitihani ni mingi sana. Halo? Ah, sawa sawa. Sasa hivi hapo nakuja. Ndio. Ah, hamna shida, haraka sana nakuja. Ah, asante. Asante, asante. Sasa ndugu yangu, hapo unarudia kwa simu. Ngoja nyumbani mara moja, wewe endelea.
Kaka, tunakula lakini.
Nakuja, endelea. Na wewe endelea, usijali. Ndio. Mambo ya riziki tena. Asante.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Ndizi shilingi ngapi?
Ndizi 250 kwa 300.
Huko ndo 300. Huko 250. Sawa.
Wewe, hiyo michezo mimi naijua. Naomba pesa yangu.
Yaani umeona dada, nilikuwa na shilingi 2000. Kuna bila nimempakia pale, amenipa 2000 moja tena ni ya noti. Lakini sasa
Sijui nimeipoteza.
Wewe kaka usinitanie. Nataka pesa yangu. Wewe uje kwenye biashara ya mtu eti uje useme kwamba wewe hela huna. Unakula vitu vya watu afu unasema hela huna. Nataka pesa yangu. Wewe unajua mimi biashara nimeipataje? Mimi naamka asubuhi nakuja kuhangaika kutafuta maisha, wewe unakuja unakunya biashara ya mtu unakula, alafu unataka wewe tu unasema pesa huna.
Dada yangu unanidhalilisha dada yangu. Mimi 1000 tu nitakupa, lakini
Wewe kaka unijui kumbe, nitakuja zianzi hapa, nitaita watu hapa.
sawa. Na.
Nataka pesa yangu.
Sawa dada yangu. Niachie basi, unanidhalilisha dada yangu. Mimi siwezi kukudhulumu shilingi 1000. Naomba basi niamini. Niamini, mimi nitakuletea pesa yako tafadhali.
Sasa nisikilize, mimi sijakusamehe mpaka kiama. Siwezi kukusamehe. Yaani mpaka unaingia kaburini siwezi kukusamehe. Nataka pesa yangu. Wewe hujui mimi nahangaika vipi au mtaji nilipata vipi? Wewe unakuja kwenye biashara ya mtu, alafu unakuja unasema pesa huna.
Nitakuletea dada yangu, nitakuletea.
Sio utaniletea, unaniletea majaribu kwenye biashara yangu, unakuja kunijaribu. Nataka pesa yangu. Wewe huwezi ukaja hapa unakula unaondoka, hata sio kwako. Wewe unajua mimi nimevipataje hivi? Nimevipataje hivi? Nakwambia pesa yangu ulete, mshenzi wewe. Muone. Wewe uje hapa unakula vitu eti hela huna. Hiyo michezo mimi nishaicheza zamani sana.
Ndiyo Malesa.
Uko wapi? Kuna mtu amekuja hapa anasema anaitafuta hiyo pikipiki.
Unamaanisha nini kwa?
Anasema ni ya wizi.
Walisema ujaujaza kibaba, wakasema uvumilivu hula mbivu. Mbona nasubiri bado haijaliziki kwangu mi msoto. Nishatengwa na ndugu marafiki, mpenzi naye akanisaliti, maisha msoto. Ah, sioni, sioni. Ah, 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 ah. Ng'ombe masikini ndo hazai hata kwa fimbo, ni mtoto masikini sipati. Ng'ombe masikini ndo hazai hata kwa fimbo, ni mtoto masikini ndo sipati hata kwa lindo.
Ina maana hata hii inatakiwa kuwa mkosi.
Usijaribu kubeba maumivu peke yako, kwa sababu kila kitu kitapita, maana Mungu yupo na sisi.
Tafadhali naomba usimtaje huyo mtu mbele yangu. Unasema yupo? Anafanya nini? Na kwa nini kila siku ni mimi tu? Mimi ni kuna kitu gani nimemkosea mpaka kila siku ananiangusha mimi mabalaa? Unajua ninachokichukia zaidi, mnanifanya nionekane sina imani, ili hali kila siku mimi napambana. Nimeomba kaka, nimeomba mpaka nimechoka kuomba kaka. Nimebeba shida za dunia, zipo humu ndani ya moyo wangu. Na yeye kama yupo, kwa nini anazidi kukausha? Kwa nini haoni mimi jitihada zangu? Niambie ukweli kaka,
Niambie ukweli. Nimekosea nini? Nimemuua nani? Ama ni dhambi gani ambayo kubwa mimi nimeifanya mpaka kila siku napigwa na maisha kiasi hiki? Kama yupo huyo Mungu wako, kama yupo, niambie kaka, anapatikana wapi? Niambie nimfuate, nimfesi, ili nimuulize kwa nini amenichagua mimi kila siku ni wa kuumia.
Hata kama huwezi kumuona, lakini yupo na sisi kuliko unavyodhani. Na hata siku moja ukimhitaji, milango ya nyumba zake ipo wazi.
Hii ndio pesa iliyopatikana leo. Hichi kiasi nenda kalipe deni. Hii nyingine kuna mtu ananidai, naenda kumalizana naye afu nabakiwa na ya kutumia kesho.
Bwana yupo karibu na waliovunjika moyo, huwaokoa waliopondeka roho.
Kwani hivi mimi nimekukosea nini wewe? Kama hunipendi si uniue tu nife, niue. Kuna faida gani ya kubaki katika hii dunia? Mimi nimekuomba wewe, nimekuomba mchana na usiku, napigana kukuomba, lakini bado hakuna mwanga wote unaopata kwenye maisha yako. Kuna faida gani sasa? Kuna faida gani? Mimi nitawezaje kuishi bila kazi? Nitaishije? Tizama, naomba mpaka naona aibu katika jamii iliyonizunguka. Nini
Ah, nisikilize basi mwanamke wangu. Kwanza naomba unisamehe kwa kukutumia 30,000. Nimetenda kosa lakini sikutaka kufanya hivyo. Ndiyo. Lakini mida fulani hivi nitakutumia kiasi cha shilingi 100,000. 50,000 itakuwa kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo, na 50,000 nyingine utaenda kupata kinywaji kidogo na marafiki zako, sawa eh? Alafu unasema spendi, spendi. Usinifananishe mimi na huyo mwanaume wako. Mimi niko tofauti kabisa na huyo mwanaume wako, tafadhali. Sawa basi, nitakuongezea kiasi kingine, nitakuongezea 50,000 nyingine ili iwe 150,000. Nitakutumia 150,000 basi.
hivi brother, unajikuta nani lakini?
Hebu subiri kidogo.
Yaani unajikuta nani bro?
Kivipi?
Hivi brother, unashindwa hata kuthamini mwanaume mwenzako. Yaani umekaa kabisa kwa kipato Mungu ambacho amekupatia, baada ya kujua unafanya vipi kusaidia jamii na kuzunguka na kwenda kumpa mwanamke na bado unamuomba radhi kwa pesa ulomtumia kwa sababu umetumia pesa ndogo. Bro, hatuishi fair, hatuishi hivyo hata kidogo. Wewe unatakiwa kuangalia wanaume wenzako wana changamoto gani na uweze kuwasaidia vipi. Sio kukaa na kuthamini mwanamke tena mwanamke mwenyewe wa mtu. Hivi huyu Mungu anakitaka kitu gani mimi kwenye maisha yangu? Mbona mimi namuomba kila siku lakini hanipatia anachopatia nyinyi?
Kwa nini yani hiyo pesa singenipa mimi kwenda kumpa mtu kama wewe ambaye unachezea kwa kutumia pesa wanawake za watu? Brother, mimi ni mwanaume mwenzako. Mimi ndo nitabeba jeneza lako na kwenda kukuzika, nitaingia kaburini kwako bro, lakini sio huyo mwanamke ambaye unamthamini. Isitoshe wewe ni mwanamke wa mtu bro. Tizama, mimi nina majukumu na changamoto kibao ambazo nashindwa kuzitatua na ziendesha mimi. Ila wewe bado kuna pesa umemtumia mwanamke na bado unamuomba msamaha kwa haitoshi. Brother,
Mbona unafunga mapema hivi?
Kuna kazi nawahi kwenda kufanya nyumbani. Kumbe ni mwaminifu. Samahani, nilikuhisi vibaya.
Wala hata usijali. Pesa yetu.
Hii hapa change.
Naweza kukusaidia?
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Karibu.
Ah, asante. Sasa mimi nikuache.
Jamani, mbona haraka hivyo hujaingia hata ndani?
Ah, miji ya watu bwana hii.
Hamna bwana, kuwa na amani. Mimi naishi tu mwenyewe.
Sawa, lakini labda kwa siku nyingine.
Haya, asante. Basi subiri nikusindikize.
Sawa, hamna shida.
Karibu bwana.
Ah, asante sana. Asante sana, nimefurahi kukufahamu nyumbani kwako.
Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu nyumbani kwangu, karibu muda wote tu. Tu tunatembeleana.
Sawa.
Karibu. Hivi Kailo, hivi wewe una mke au mpenzi?
Hmm? Umenisurprise sana, sikutegemea kusikia swali kama hilo kutoka kwako.
Asante. Vipi mwenyewe katoka?
Ametoka tu mara moja.
Haya.
Ah, karibu.
Haya, poa.
Haya. Mbona umechelewa hivi?
Ndio hivyo au? Mbona mapema sana?
Lakini wivu ni sehemu ya mapenzi na ni lazima niwe hivyo kwa sababu ni mwanamke ambaye ninayekupenda. Alafu unajua kitu kingine, tangu nimekupata wewe
Nimekuwa ni mtu mwenye bahati sana na nimepoteza kila kitu ambacho kwa kinajisi nijione kama nina mkosi. Kwa hiyo nina haki ya kukulinda na kukuthamini pia.
Haya, wewe nikuandalie chakula. Karibu.
Asante.
Vipi, umeuzauza?
Kiasi tu. Unajua bwana, hizi biashara zina changamoto. Kama wakimkuta mtu ambaye hawajamzoea, watabaki tu kuulizia bwana, vipi ukatoka, hayupo yupo, alafu anaondoka. Lakini nimependa wateja wako wanaonekana wamekuzoea sana. Sasa ndugu yangu.
Inakuwaje mwana?
Ah, shwari, mambo vipi?
Fresh. Na ushamaliza safari.
Ah, bwana Mungu mwema ndugu yangu.
Kazi nzuri au sio?
Ya, alhamdulillah. Sasa
Naam.
hii hapa ndugu yangu mzigo wetu.
Bana fresh. Sema mwanangu, mganga wako fundi.
Ya?
Yaani ingekuwa zamani ushapata magari.
Ah, kweli ndugu yangu, sema tushavuka huko tunashukuru.
Fresh hapa noma.
Basi poa, mimi nikuache bwana.
Dua dua mwanangu.
Poa poa kaka.
Pamoja sana.
Haina noma.
Ai.
Alafu hii tabia inakuwa ni endelevu kwa sababu kila siku mimi nikija kula hapa lazima nikutane na nyama zilikuwa zimepungua.
Ni wewe.
Yaani wewe umekuwa na tabia kama mwanangu mmoja anaitwa Bogota kipindi tuko shule. Yaani wewe kile kifika muda wa kula kwenye sahani yake haujawahi kukuta nyama. Yaani akishapewa chakula kitu cha kwanza kutoa ni nyama, alafu ndio kinapata chakula.
Kwa hiyo hivi ushalipa kodi kule kwako?
Hapana bado. Hata hivyo nilikuwa nategemea kesho ndo nikaonane na mwenye nyumba nimalizane naye.
Sasa mimi niko na wazo. Unaonaje hiyo kodi tukaongezea tukalipa hapa? Kwa sababu wewe muda mwingi unakuwa uko hapa, unalala hapa, unashinda hapa. Unaonaje hilo wazo?
Ni wazo zuri. Wazo zuri sana pia nimelipenda. Basi inabidi kesho nionane na mwenye nyumba. Nionane na mwenye nyumba lakini kwa kumbadilishia tena hadithi, sio ile ya kwenda kumlipa pesa, ila ya kumkabidhi chumba chake. Alafu ile pesa ambayo natarajia kulipa kodi nikupe wewe uongezee.
Tutafurahi sana tukiishi wote pamoja.
Sidhani kama utakuwa umenishinda mimi.
Hapa nimepigia mzigo wangu wa ndizi ule umeshafika.
Hivi hizi ndizi ndio ule mzigo wa mwanzo, lakini maana naona kama haziko sawa tofauti na zile za mwanzo.
Hizi si niliagiza Mbeya? Zile zilikuwa zinatoka nani Moshi.
Okay.
Hizi niliagiza Mbeya.
Moshi na kuna ndizi nzuri sana.
Eh. Ndizi zao za kule nzuri sana.
Ah. Kailo, mwanampotevu huyo. Vipi kaka? Naona umewaka.
Kiukweli kaka, namshukuru sana Mungu kumleta Tuli katika maisha yangu, kwa sababu Tuli amekuja kuwa kama tiba na dawa ya mikosi na nuksi zote zilizokuwa zinanisumbua. Na taarifa njema zaidi ni kwamba kwa sasa tuna mpango wa kuishi pamoja pia.
Hongera sana kaka. Mimi nikupe hongera.
Ni kweli ni moja ya mapito katika maisha. Na pia kitu kingine bwana, mimi nimefikiria, nimeona pale ninapokaa nihame ndugu yangu. Nihame kwa sababu nimeongea na Tuli, ni bora ninalipia pale nyumbani kwake tu tunaishi wote tu.
Kaka, hapo na la kukushauri. Yaani uweze ukamwamini tu mwanamke, wanawake wanabadilika. Ni heri kile chombo kakiache kikawa wazi.
ili siku nyingine ukiona mambo yamebadilika ukaweza kurudi tena.
Ni kweli unachokisema ndugu yangu, lakini mimi sidhani kama kuna haja tena ya kuwa na mashaka kwa Tuli. Kwa sababu Tuli ni mwanamke anayenipenda, pia ni mwanamke mwenye akili sana na anayefikiria maendeleo zaidi. Alafu pia nimeona kuwa kunalipa kodi huku na huku kama ni kuchezea tu pesa, na kama unavyojua maisha yetu. Kwa hiyo ni bora hiki kidogo kinachopatikana tukiwekeza sehemu moja ili maisha mengine yawe yanaendelea.
Kama unamwamini, mimi nani nitapinga, lakini kuwa makini tu kaka.
Sawa kaka. Alafu kuna kiasi kidogo hapa cha pesa. Hii nadhani ndio pesa ambayo ilikuwa imebaki kule kwenye deni letu, si ndio?
Ndio.
Naona kama tukamalizane nayo. Alafu mimi hapa inabidi nitoke nikuache nikaonane na mwenye nyumba kwanza pale nimalizane naye. Alafu baadaye tuonane ndugu yangu pale nyumbani kwangu ili unisaidie hata kuhamisha vitu bwana.
Hilo halina shida kaka, wala usijali kabisa. Hongera sana kaka, kweli umepambana.
Basi acha mimi nimwahi bwana yule mzee, nikampe hela yake nimalizane naye.
Sawa kaka.
Shukrani ndugu yangu.
Haya. Kila kitu kwenye maisha kinahitaji uvumilivu.
Njoo. Samahani, naomba usiongee kwa sauti.
Mbona sikuelewi? Kwani kuna shida gani? Sikiza bwana Tuli. Mimi tayari nimeshakabidhi chumba na nimeshafungasha tayari mizigo. Na mwenye gari tayari nimeshamlipa. Sasa ninachosubiri hapa ni kiza kizidi kuwa kikubwa tukapakie mizigo tuhamie hapa. Shida iko wapi?
Kailo, si unajua kwamba mimi nilikuwa na mahusiano. Sasa tukawa tumeshagombana, tukawa hatuko vizuri, hatuna maelewano mazuri. Amekuja ameniomba msamaha, nimemsamehe kwa sababu ninampenda sana. Ni mpenzi wangu, anaitwa Side, yuko ndani. Sio kwa ubaya, samahani, naomba usijisikie vibaya.
Tuli kipenzi.
Abe, ni Muha alikuja kunidai hela yake.
Mamtu vipi, mbona kimya?
Kailo, kila mtu ana mtu wake anayempenda. Na mimi Side ni mwanaume wangu ambaye nampenda sana, ndio mwanaume wa maisha yangu, ndio mwanaume wa kwanza kwenye maisha yangu. Samahani, lakini naomba tu uende, mimi nitatafuta muda, tutakuja tutaongea. Sawa? Naomba uende, naomba uende, sawa? Sawa. Nitakupigia, sawa? Haya mambo yanazungumzika, nitakupigia, sawa?
Ng'ombe masikini ndo hazai hata kwa fimbo. Mi mtoto masikini sipati. Ng'ombe masikini ndo hazai hata kwa fimbo. Mi mtoto masikini ndo sipati hata kwa lindo. Misokose mamboga saba, shida nimeanza utotoni, sikuzijua garaha. Walisema ujaujaza kibaba, wakasema umilivu ula mbivu. Ona nasubiri bado haijaliziki kwangu mi Tengwa na ndugu marafiki, mpenzi naye akanisaliti, maisha msoto. Ah, sioni, sioni. Ah, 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 Ng'ombe masikini ndo hazai hata kwa fimbo, ni mtoto masikini sipati. Ng'ombe masikini ndo hazai hata kwa fimbo, mi mtoto masikini ndo sipati hata kwa lindo. Misokose mamboga saba, shida nimeanza utotoni, sikuzijua garaha